Kaimu Mkurugenzi Msaidizi wa Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, Sehemu ya Elimu ya Afya kwa Umma, Dr. Tumaini Haonga amesema bima ya afya kwa wote itawezesha wananchi kuwa na uhuru wa kupata huduma za matibabu katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya hapa nchini. Dr. Haonga amebainisha hayo jijini Mwanza ikiwa ni katika hatua za uhamasishaji kwa wananchi umuhimu wa bima ya afya kwa wote katika utekelezaji wa agizo la Katibu Mkuu Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi la kuhakikisha kila taasisi za kisekta zinakuwa na nguvu ya pamoja katika utoaji wa elimu. Dr. Haonga amesema wao kama sehemu ya elimu ya afya kwa umma iliyo chini ya Idara ya Kinga, Wizara ya Afya, watakuwa mstari wa mbele kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa bima ya afya kwa wote. Haonga ametoa wito kwa wananchi wote kuchangamkia fursa ya bima ya afya kwa wote, kwani itarahisisha kupata uhakika wa matibabu kabla ya kuugua.
Bima ya afya kwa wote, tunatarajia kwamba wananchi watakuwa na uhuru wa kupata huduma za matibabu katika vituo vyote vya utoaji wa huduma kuanzia kwenye ngazi ya zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, mikoa, kanda na hospitali ya taifa. Na kwa msingi huo ni fursa nzuri sasa wananchi kuchangamkia fursa hii ya bima ya afya kwa wote na kuona kama ni jambo jema ambalo limeleta ukombozi kwa maana ya kwenye sekta ya afya, lakini uhakika wa matibabu kwa wote wanaopata changamoto za kiafya. Sasa kama sehemu ya elimu ya afya kwa umma, pia tunashiriki moja kwa moja kwenye jitihada za kutoa elimu kuhusu mswada wa bima ya afya kwa wote kupitia njia mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitumia kwenye kuelimisha jamii kwa masuala mbalimbali ya afya. Hivyo kwa kipindi hiki kifupi tutaongeza jitihada katika matumizi ya mitandao ya kijamii kwenye kufikisha ujumbe kwa wananchi, matumizi ya vyombo vya habari kwa kuhusisha wataalamu wenye uelewa na ufafanuzi wa kutosha kuhusu bima ya afya kwa wote ili kwenda kujibu hoja za wananchi, kujibu maswali ya wananchi na kutoa ufafanuzi wa dhana nzima ya mswada wa bima ya afya kwa wote. Sambamba na hilo, tutaendelea kutumia mikakati ya siku zote ya kushirikisha viongozi, watu mashuhuri, wawakilishi wa makundi mbalimbali katika kuelewa na kupata ufafanuzi wa kutosha kuhusu bima ya afya kwa wote. Hivyo nitoe wito kwa wananchi wote kwa ujumla katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuona fursa ya bima ya afya kwa wote kama uhakika wa matibabu kabla ya kuugua. Hivyo basi wote tuweze kuchangamkia fursa hii, wote tusaidiane kuhakikisha fursa hii inatufikia na wote tuwe tayari kupata vifurushi mbalimbali vilivyomo kwenye bima ya afya kwa wote baada ya hii sheria rasmi kuweza kupitishwa na bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naye mjumbe wa Sekretarieti ya Bima ya Afya kwa Wote kutoka Wizara ya Afya, Jacqueline Tarimo amesema bima ya afya kwa wote itarahisisha kwa wananchi kupata matibabu bila kikwazo, kwani uhalisia unaonyesha kuwa kwa sasa kuna asilimia 85 ya wananchi wasiokuwa na uhakika wa kupata matibabu.
Kwa sehemu ya kwanza ya chimbuko kwamba kwa nini tuna mswada. Sisi kama CHMT tunapoenda kutoa elimu, kwa nini tuwe na huu mswada? Kwa hiyo ni wazi wananchi wafahamu kwamba tunatakiwa kuwa na mswada kwa sababu kwanza ni jukumu la serikali au wajibu wa serikali kikatiba kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma bora za afya bila kikwazo. Kwa kwanza ni wajibu wa serikali. Lakini mbili ni uhalisia ambao unaonekana kwa hiyo 85% ya wananchi wasio na uhakika wa kupata matibabu.
Jina langu naitwa Jones Nyasobe, mkazi wa Mwanza. Nashukuru kwa mchakato wa bima ambao unaendelea hivi sasa, ila ningependa kuiomba serikali izidi kuweka viwango vya chini ambavyo kila mwananchi wa hali ya kawaida anaweza kumivudu. Watanzania wengine mimi ningependa kuwaomba kwamba tuunge mkono jambo hili la serikali ambalo imelileta, ni jambo la maana sana. Hata wakikumbuka kwamba kuna wakati matatizo yanatokea hasa ya kiafya, wanakosa matibabu kutokana kwamba hawana salio au hawana pesa ya kujikimu kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa sasa, kwa sababu imeleta hili, tulichangamkie, kila mtu awe na bima ya afya. Bima ni suluhisho La afya kwa kila Mtanzania.